Wewe pia, yani ikakuathiri wewe. As kama mimi baba mwenye nyumba ninafanya dhambi, ya dhambi nitakayoifanya mie haitoniathiri mimi peke yangu, itaathiri na watoto wangu. Kwa kaa ukijua, iwe leo nitazini kwa dakika moja, iwe leo nitasema uongo wa sekunde moja, iwe leo nitaiba kwa dakika moja, iwe leo nitamnyima Mungu fungu la kumi mara moja, that ule uovu hautoniathiri mimi peke yangu, utaniathiri na watoto wangu. That why yale ambayo tunapitia leo, yale ambayo yanatuumiza leo, sio yale ambayo tulifanya sie, ni yale ambayo walifanya wazazi wetu. Ndio maana nikasema siku moja tujitahidi kuishi kwa uangalifu sana, ili kuja kuwasaidia watoto wetu wanaokuja hapa. Nikivuruga fedha za kanisa, kwa sababu mimi ni mchungaji, nikizivuruga kama vile watoto wa Eli walifanya, yaani nikizitumia au nikafanya vibaya kwa vyovyote ambavyo haipendezi Mungu, haitoniathiri mimi peke yangu, itakuathiri hata wewe, itaathiri na watoto wangu. That why mtu anaweza akasema, kwa nini mimi ninatoa lakini sibariki? Kwa nini watu uchumi umebana ndani ya church? Ni hao kanisa au mchungaji wanatumia sadaka zenu. How they are, namna gani wanajali, namna gani wanatunza ile pale. Kwa hiyo acha nikwambie, uongo unaosema leo, utapeli unaosema leo, chochote unachokifanya leo hakiishii kwako, kinaenda mpaka kwa watoto wako. So kuna saa unapaswa uwaze, kuna saa unapaswa ufikirie, usijihurumie wewe. Yaani kama hujihurumii, unapaswa uhurumie kizazi chako, unapaswa uhurumie watoto wako. Kiwango ninaamini tumepambana na prena kuhangaika. Ninafikiri hakuna mtu hapa ambaye angalikubali watoto wake waje wapitie kwenye kila ambacho wamepitia. Sidhani. Na namna ya kulinda kizazi chetu ni kwa kuishi maisha au kwa kuishi maisha ambayo una ushirika mzuri na Mungu. Nothing. Hakuna chochote utakachokifanya kitaishia kwako. Uzinzi niliofanya ujanani, ni kweli Mungu amenisamehe, lakini kuna matunda watoto watayapata. Uongo, utapeli, maisha yote mabaya niliyoishi na ninayoyaishi hayatoishia hapa. That why kuna mtu unamuona kabisa, huyu hakuwahi kuzini, hakuwahi kudanganya, hakuwahi kufanya ubaya, hakuwahi kufanya chochote, lakini kuna vitu kwenye maisha yake amefungwa. Ni kweli hakuwahi kushiriki chochote kiovu, lakini wazazi wake waliwahi kushiriki vitu vigumu sana, babu zake waliwahi kushiriki vitu vigumu sana. That why ukipata eneo la toba, sio eneo la kufanyia masiala. Ni eneo unapaswa uende in deep mpaka unasikia makamasi na mate kukutoka. Kama kuingia bafuni ni lazima uingie, hata kuingia kwenye maombi ya toba ni lazima uingie, kwa sababu toba ni bafu ya kiroho. Vile ambavyo huwezi kukaa siku nzima hujaoga, vivyo vivyo huwezi kuishi siku nzima hujaingia kwenye maombi ya toba. Unaweza ukaniuliza, pastor, ina maana nikitubu mara moja haitoshi? Haitoshi, kwa sababu hata kwa kufikiri tu unamkosea. Acha nikwambie, kadri unavyomkaribia Bwana ndivyo unavyozidi kujitakasa. Ndio maana ukipata mtu ambaye anazidi kumkaribia Mungu sana, mtu anayefunga na kuomba sana, hata ukimfanyia kitu chochote, yeye wewe ndio umemkosea yeye, lakini atakwambia naomba unisamehe, naomba samahani. Why? Anazidi kujitakasa, kwa sababu kadri unavyomkaribia Bwana ndivyo unavyozidi kujitakasa. So nataka tusome mstari